Kwa hiyo Uislamu ni neema, na kama ni neema inabidi tumuombe Allah atujalie tufe, na wala tusiwacheke wale ambao sio Waislamu, tusiwacheke wale ambao sio Waislamu kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tunafahamiana? Naam. Kuna siku moja wakati tunasoma, tulikuwa tunasoma katika, nadhani kama tulikuwa tunasoma Masail Usulu Thalatha, sharh ya Usulu Thalatha na shekhe wetu Abu Ubaida Hussein bin Nadhir Kajimbo. Wakati tunasoma kuna hadithi alileta musannifu ile ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha wale ambao walioamini kwa kauli thabiti. Tunafahamiana, atawathibitisha wale ambao walioamini kwa kauli thabiti, lakini wale kafiri makufaru watakapoulizwa man rabbuka, watasemaje? Ha ha, sawa, la adri la adri, kuntu asma'u an-nasu yaquluna shay'an faqultuhu au kama qala, au kama qala. Tunafahamiana kwamba mimi sijui, nilikuwa nikisikia watu wakisema kitu katika hayo maneno, fakultuhu, na mimi nikayasema. Wakati tunasoma ile ibara pale, basi wanafunzi tukacheka, kwa maana tumecheka kwa kile atakachokijibu nani, kwa yale maneno tu aliyosema kwamba kafiri atasema ha ha, tumefahamiana, tukacheka. Sheikh alikasirika sana, akasema mnamjua, anaweza huyu anayezungumza hapa ukawa ni wewe. Tumefahamiana. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitan, maadamu unapumua fitna haiaminiki kwa wewe muda wowote, muda wowote shekhe unatoka katika Uislamu, muda wowote unatoka katika Uislamu. Kwa Uislamu ni kuwa Waislamu, alafu ukishakuwa Muislamu pekee hujamaliza, inabidi umuombe Allah akupe thabati, ufe wakati Muislamu, tena ufe ukiwa katika sunna, ufe ukiwa katika manhaji salafi, ukiwa katika da'wa salafia, njia ya wema waliotangulia. Tunafahamiana? Kwa unakufa Muislamu, Muislamu ambaye miongozo yako unaitoa katika wapi? Katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake, katika ufahamu au kupitia ufahamu wa wema waliotangulia salafu na saleh. Ni jambo la kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusijidanganye. Tunafahamiana? Tusijidanganye na wala tusiwacheke wale ambao wasiokuwa nani? Waislamu. Mbona unaweza ukaritadi ukawa kafiri ukafa katika ukafiri, alafu yule uliokuwa unamcheka akaingia katika Uislamu akafa katika nini? Akafa katika Uislamu, tena akafa katika da'wa salafia. Tunafahamiana ifuatayo? Sasa hili ni jambo ambalo inabidi tutanabahishane sana, tuzinduane sana, na inabidi tuwaambie hata wale watu wetu. Tunafahamiana kwamba Uislamu, ukishakuwa Muislamu tayari haitoshi, inabidi umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufishe katika huo Uislamu. Al-ibra bil khawatim, mambo yanazingatiwa mwisho. Unaweza ukaanza vizuri lakini ukaja ukafanya nini? Mnaijua nyinyi hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, kwamba mmoja wenu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi mpaka haiwi baina yake na baina ya pepo isipokuwa nini? Dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhiluha, anafanya matendo ya watu wa motoni, anafanya nini? Anauingia wa moto. Unaweza ukaishi huku katika sunna, ukaishi katika Uislamu vizuri, lakini ikabakia siku hiyo moja tu ukafanya shirki, ukamshirikisha Allah, nini kinatokea? Unakufa, unaingia motoni milele, wal iyadhu billah. Tunafahamiana ifuatayo. Kwa hiyo hili jambo hili inabidi tuambizane sana kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu na atuthibitishe na atufishe tukifa katika sunna, katika da'wa salafia. Fala najat illa bitamassuki ala manhaji salaf, hakuna kufaulu isipokuwa kwa kushikamana katika njia ya wema waliotangulia. Tunafahamiana? Aiywa, aturuku kulluha masduda au kullaha masduda, njia zote zimefanya nini? Zimefungwa. Kila njia imefungwa unayojua wewe, kila njia imefanya nini? Imefungwa. Ukipita kwa jamaa tablighi atakupeleka kwa Muhammad bin Ilyas Kandahalawi, mlango umeishi hapo. Atakupeleka wapi? Tumefahamiana? Atakupeleka wapi? Ukienda kwa makhawarij utaenda huko kwa Dhul Khuwaisira Tamimi, ndio mwanzilishi wa makhawarij toka zama zile huyo. Ukifika pale kwa Dhul Khuwaisira mlango umefungwa. Ukienda kwa Kadaria utakutana na Ma'badul Juhani. Tumefahamiana? Ukienda kwa Mashia utakutana na Abdullah bin Saba al-Yahudi. Tumefahamiana? Ukienda kwa Ikhwanul Muslimina hao utakutana na kina nani? Kina Sayyid Qutb na Hasanul Banna na Muhammad Sururi Zainul Abidin. Lakini ukishikamana na njia ya salafi saleh unaenda kukutana na masahaba na kupeleka kwa mtume, mtume na kupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya kukufikisha kwa Allah ni njia ya wema waliotangulia. Bas, shitan au abaita, umetaka au umekataa, umependa au umenuna, ipo hivyo.
Sheikh Saleh Al-Fawzan ana maneno anasema, fa innal jama'ata allati ittakhadhat manhajaha kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa amila biqawlihi sallallahu alaihi wasallam fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin hiya al-jama'atu as-salafiyya. Kundi ambalo limefanya mienendo yake ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake, lakini pia baada ya kufanya hivyo likafanyia kazi maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Kundi ambalo limefanya hivi, akasema hilo nao ni masalafi peke yao. Wa maadaha min aljamaat, akasema vile vikundi vingine visivyokuwa hivi salafi, yani kundi lingine lolote lisilokuwa salafi halifai kuzingatiwa kama ni kundi la haki. Tunafahamiana? Bali hilo ni kundi la bid'a kwa sababu limekwenda kinyume, limezua. Tunafahamiana ifuata? Kwa hiyo KUMUOMBA Allah thabati, tuthibitishe katika Uislamu, atuthibitishe katika sunna, katika da'wa salafia, na sio kwa ujanja wetu, ni kwa maombi, KUMUOMBA Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila. Allah anamneemesha anayemtaka, anampa fadhila hii anayefanya nini? Anayemtaka. Mwamba anaweza kaanza vizuri, mtu baadaye akaja akapinda. Mnashangaa kwamba si ndio yule alikuwa anatoa nondo zile, ndio huyu bwana, ndio huyo huyo shekhe. Wal iyadhu billah. Allah tukinge na haya mambo, kwa sababu fitna muda wote inakukumba shekhe, muda wowote, usijiaminishe. Al-Imam.